Leo ni siku ambayo imegusa mioyo ya Wakenya wengi sana, kuanzia siasa na historia ya taifa zima la Kenya. Taarifa za kifo cha Raila Amolo Odinga zimeenea mitandaoni zikileta huzuni, mshangao na maswali mengi. Kwa wengine, Raila alikuwa shujaa wa kidemokrasia, sauti ya waliokosa haki, na kwa wengine alikuwa mpinzani mkali zaidi kuwahi kutokea nchini Kenya. Lakini bila ya kujali upande wako wa kisiasa, kifo chake kimeacha pengo kubwa katika mioyo ya Wakenya. Katika video hii tumekusanya sauti za wananchi kutoka mitaani, mitandaoni na hata diaspora, kila mmoja akiongea kwa hisia zake halisi kuhusu Raila Odinga. Tusikilize sasa nini Wakenya wanasema kuhusu kifo cha Raila Odinga.
My people, breaking news, Raila Odinga is no more. It has officially been confirmed. Amekufia India, wanasema ni heart attack. May his soul rest in eternal peace. We?
Sorry to interrupt your morning. Now, former Prime Minister Raila Odinga has been confirmed dead, and it has been reported that he died from a heart attack earlier this morning while he was having a morning walk in India. Rest in peace, Raila Odinga.
The legend, the former Prime Minister wa the Republic of Kenya, Raila Amolo Odinga, according to reports zenye napata ni ati he has passed away akiwa huko India pale penye alikuwa anafanyiwa Ayurvedic treatment na alipata cardiac arrest. So I've not yet confirmed this story, but hiyo ndio kitu yenye mimi nasikia saa hii na nita update kwa information further yenye nitapata regarding this story. Either way, ni hiyo.
Sasa najua pale William Ruto hapo sasa amefurahi venye Raila amekufa. Guys, breaking news, Raila amededi leo, na ukienda kwake sasa watu wanaomboleza. Watu kwa Raila, Raila amededi. Na hii yote ni kwa sababu tu alitoka kwa ODM akaenda kwa Ruto, na Ruto ni gaidi bana. Najua ndiye ameua huyu mzee kwa sababu ya tamaa yake, tunajua hiyo. Na Ruto si hatukuogopi, wewe ni takataka tu kama matakataka zingine. Wacha vile walisema tuwapelekee takataka Ruto, wewe ndio takataka ingine inabidi tutoe kwa kiti. Kwa sababu hakuna maendeleo unafanya. Ni upumbavu tu unakuanga tu naye hapo. Sasa ndio Raila amekufa kwa sababu amekuja kwa serikali yako. Serikali yako ingine ya kutoa. Sasa usituange hata vijana kafara, unatoa mpaka wazee. Eh? Raila ndio amekufa, mlikuwa mnauliza Raila ako wapi? Raila ako wapi? Ati ako nje. Kumbe Raila ako tu huku wameficha ficha tu. SHA haifanyi, haifanyi ndio mzee amekufa. Kwa sababu gani? SHA haifanyi. Alafu nasema tunataka 2027 rule. Hakuna. Rest in peace mzee Raila.
It's now confirmed and breaking news that Kenyans have lost one of their great sons, Raila Amolo Odinga. History will be written about this man called Raila Amolo Odinga. He has died at age of 80 through a heart attack. It is alleged it was a heart attack. The longest detainee, 9 years in detention. His mother died when he was in detention, fighting for a good country. The man who gave us Kibaki through a Kibaki Tosha moment. The man who went around this country popularizing the new constitution that we are having. Yes, Raila had his own weaknesses. That is for sure. But he was a real son of the soil. Wafilipi wa kwanza 21, Paulo akasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Rest in peace, Jakom.
Mtazamaji, tunasitisha matangazo haya kuwaletea tangazo la kuhuzunisha.
Na Raila Amolo Odinga ameaga dunia.
Na habari tunazozipokea kutoka India zinadhihirisha kwamba Raila Odinga alifariki mapema hii leo.
Na tangazo rasmi linasubiriwa kutoka kwa familia ya Odinga na serikali ya Rais William Ruto.
Na mtazamaji, tukirudia tena, tunasitisha matangazo haya ya moja kwa moja kuwaletea tangazo la kuhuzunisha
ambapo Raila Amolo Odinga ameaga dunia.
Na mtazamaji, habari tunazozipokea kutoka India zinadhihirisha kwamba Raila Odinga alifariki mapema hii leo asubuhi.
Na tunapotoa tangazo hilo, tunasubiri tangazo rasmi ambalo litatolewa na familia ya Odinga na serikali ya Rais William Ruto.
Na mtazamaji, kwa yule ambaye anatazama kwa hivi sasa, ni kwamba tunasitisha matangazo yetu haya kuwaletea tangazo la kuhuzunisha kwa hivi sasa.
Na ambapo Raila Amolo Odinga ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 80.
Na habari tunazozipokea kutoka India zinadhihirisha kwamba Raila Odinga aliweza kufariki mapema hii leo asubuhi.
Na muda wowote kutoka sasa, familia pamoja na serikali ya Rais William Ruto itakuwa inatangazia taifa kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga.
Ama kwa hakika tutakuletea mengi zaidi kuhusiana na kifo chake, na pia vile vile ni wingu jeusi limeweza kugubika taifa na ulimwengu mzima kwa jumla.
Na bila shaka mengi zaidi tutakuwa tunakuletea baada ya muda usiokuwa mrefu. Tutakwenda kila pembe nchi yetu ya Kenya, ikiwezekana nje ya nchi, kuangazia kuhusiana na jinsi ambavyo wananchi watakuwa wanapokea taarifa hizi na kuomboleza kifo cha galacha wa siasa za demokrasia na pia vile vile aliyepigania mageuzi ya kikatiba hapa nchini Kenya.
Naam, ni makiwa kwa wote mtazamaji, kama unatupata kwa hivi sasa, tunakatisha matangazo haya ya moja kwa moja kukuletea taarifa hizi za kuhuzunisha.
Na taarifa za kukuambia kwamba Raila Amolo Odinga ameaga dunia nchini India akiwa na umri wa miaka 80.
Habari tunazozipokea mtazamaji kutoka India zinadhihirisha kwamba Raila Odinga alifariki mapema hii leo.
Na tangazo rasmi litakuwa linatolewa muda wowote kutoka sasa na familia ya Odinga na pia serikali ya Rais William Ruto.
Na hizo ndio sauti za wananchi wa Kenya wa kawaida, vijana, wazee na hata wale walioko mbali, wote wakiakisi namna Raila Odinga alivyoacha alama katika historia ya taifa la Kenya. Kwa miaka mingi, Raila Amolo Odinga alisimama kama ishara ya upinzani, ujasiri na matumaini. Na hata kama maoni ni tofauti, jambo moja halibadiliki: mchango wake katika siasa na mustakabali wa Kenya utabaki kwenye kumbukumbu za vizazi na vizazi. Je, wewe unahisi vipi kuhusu kifo cha Raila Odinga? Ni nini utakumbuka zaidi kumuhusu Mheshimiwa Raila Odinga? Niachie maoni yako kwenye comment section ili tujadiliane zaidi kwa heshima na upendo. Asante kwa kutazama Mizuka Media, chanzo chako cha habari za mastaa, siasa na lifestyle ya Afrika Mashariki. Usisahau kutufollow au kusubscribe ili upate taarifa za video mpya. Mungu ailaze roho ya Raila Amolo Odinga mahali pema peponi. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
If you die, there's nothing to fear. Why? Because you either go to heaven or to hell. If you go to heaven, there's nothing to worry about. You'll be okay. Even if you go to hell, there's nothing to worry about. You'll find so many of your friends. You so spend a long time just greeting them. How are you? How are you? Before your time for the fire comes. So therefore, don't fear. You have nothing to fear as Kenyans. We will succeed in the long run. I want to say that death is a necessary evil, and therefore there's no need to fear death. If you are sick, there are only two things that can happen to you. You will be treated and you will get well. You have nothing to fear. But if you don't recover, then you will die, because you will either go to heaven or to hell. If you go to heaven, there's nothing to worry about. You will be okay. Even if you go to hell, there's nothing to worry about. You'll find so many of your friends.